Kwa siku ya nne mtawalia, Rais William Ruto ameendeleza ziara yake ukanda wa Pwani, leo hii akitua kwa kishindo katika kaunti ya Lamu, na kama kawaida yake rais akionekana kuwapa wakazi wa kaunti hiyo ahadi kemkem.
Watu wa Ndau hapa sasa, kabla ya Disemba mwaka huu mtakuwa mnawakisha mastima kwenu, na hii mpango ni ya karibu, tukiongeza na program ya Last Mile hapa Lamu East ni shilingi milioni 307.
Rais akichukua fursa hiyo kuwakashifu wale aliosema wanaendeleza siasa za ukabila katika maredio na runinga, akipinga ajenda yao ya kutaka kumwondoa mamlakani.
Nimejaribu kuwasikiza kwa makini wale wanaongea kwenye mitandao, wanaongea kwenye maredio, wanazungusha maneno kwenye magazeti. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini hawa watu wako na mpango gani? Ati mpango yao yote eti ni kumuondoa Ruto. Hawana mpango nyingine yoyote.
Akisema amewashinda wapinzani wake kwa akili na ana mipango ya kuwatumikia Wakenya na kamwe hatakubali wale wasio na ajenda kujaribu kumzuia kutimiza malengo yake.
Na hawa wasiwatishe. Sisi sasa tunapanga mambo yetu ya vile Kenya itasonga mbele. Hawa tumewashinda na akili na mipango, hawana mpango yoyote. We will not allow people who are planless, people who have no vision, people who have no agenda for the country to derail us with negative ethnicity and useless politics.
Akitetea hatua yake ya kuwaleta viongozi wa upinzani katika serikali na kudai kuwa kila mmoja ana jukumu la kuleta umoja nchini.
Na mimi niko tayari kuunganisha Wakenya wote. Mkiniona ya kwamba nimenyosha mikono yangu hata kufikia wale tulishindana na wao, ni kwa sababu naamini kwa umoja wa taifa letu la Kenya, na ninaamini kila Mkenya ako na mchango wa kuchangia katika kuboresha taifa letu la Kenya.
Na ikiwa serikali itatekeleza ahadi zake itakuwa afueni kwa wakazi wa kaunti hii, rais akibaini kuwa serikali tayari imetenga fedha za kutosha kujenga barabara kutoka Hindi kwenda Baragoni kupitia Milimani, Kiunga hadi kufikia Mkokoni.
Ile mlituuliza ya kutoka Hindi kwenda Baragoni kuja pale kabla ya Mbilani, Bodei Junction, ndio ije Milimani, ndio iende Basuba, ifikie Kiunga, alafu ije hapa Mkokoni.
Isaac Musyoka, Undugu TV.